إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. أشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة بتقوى الله. Baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwata al-imani wal Islam, kwa mara nyingine tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kulipata tena Jumaa la leo, tukiwa tumebakishwa ama tumebakiwa na siku 10 kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa khairat, mwezi wa nafahat, mwezi wa barakat, mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma, mwezi wa itqum minan niran, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujalia kuwa ndio mwezi mtukufu na mwezi bora zaidi, na ndio maana ukawa ndio mwezi pekee uliotajwa katika Al-Qur'an Al-Karim. Hakuna mwezi uliotajwa kwa jina isipokuwa Ramadhan. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi Al-Qur'an. Kwa kuwa mwezi umekaribia kutuingilia na kwa kuwa kila kitu kinahitaji isti'dad, maandalizi, na kama wanavyotuambia maulama, biqadri al-isti'dad yakunu al-imdad, kwa kiasi cha maandalizi ndio unapata imdad na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutajiandaa na kupokea mwezi mtukufu kama huu? Mara nyingi kukizungumziwa maandalizi ya mwezi wa Ramadhan, basi huwa ni maandalizi ya matumbo. Kuanze kutafutwa ration na mapema, kutafutwe nyama na kaki za sambusa, kutafutwe kila sampuli ya vyakula, na watu watafautiana, wannasu fima yakuluna madhahib, watu watafautiana katika wanavyovila, kila mmoja na ada yake katika chakula anachokipenda katika Ramadhani. Mara nyingi maandalizi ya mwezi wa Ramadhani yanakwenda kwa matumbo, lakini maandalizi ya kihakika ambayo kwamba yatatunufaisha mimi na wewe katika mwezi wa Ramadhani, na tutaweza kutoka na maghfira, tutapata rahma ya Mwenyezi Mungu ndani yake, tuweze kuwekwa mbali na moto, ni maandalizi ya moyo. Kwa hivyo nawaomba ndugu zangu, muniazime masikizi yenu leo, tuushike moyo kidogo, tuuzungumzie. Tuizungumzie taharatu alqalbi, tahara ya moyo, na namna gani mtu anaweza kuusafisha na kuuandaa moyo kama huu Kuweza kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sehemu tukufu zaidi katika mwili wa mwanadamu ni moyo. Hakuna kitakachokuokoa siku ya Kiyama mbele ya Mola wako isipokuwa ni alqalbu salim, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia siku ya Kiyama kwa ulimi wa Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, akasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Ni siku ambayo kwamba hayatokunufaisha wewe mali wala watoto, isipokuwa kitakachokunufaisha ni alqalbu salim, moyo uliosalimika. Kwa hivyo mwili hautakwenda kukunufaisha kule. Mwili huu ikiwa moyo ni mchafu utakuwa ni hatab katika hatab za Jahannam, utakuwa ni kuni katika kuni za Jahannam. Lakini moyo ukiwa ni asalim, moyo ukiwa umesalimika kutokamana na uchafu, kutokamana na madhambi, kutokamana na maasi, kutokamana na kila sampuli katika maradhi ya nyoyo ambayo kwamba yanazungumziwa na maulama katika vitabu vyao, na al-Imam al-Ghazali ana kitabu kizima Rub'ul Muhlikat katika Ihya Ulumuddin, anaelezea maradhi ya moyo. Pindi moyo utasalimika kutokamana na maradhi kama haya, utakuwa ni alqalbu salim, ndio utakaokwenda kukunufaisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuonesha uzito wa chombo kama hichi na kiungo kama hichi, mwangalie Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa akiapa, idha jtahada fi qasamihi, kama wanavyosema masahaba, Mtume akijitahidi sana katika kuapa kwake, yani kile kiapo cha juu kabisa anachoapa Mtume sallallahu alayhi wasallama usema wa muqallibal qulub, na apa kwa yule ambaye kwamba anazigeuza nyoyo. Yani sifa adhimu katika sifa ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ama Mtume anaapa nazo, sifa za Mwenyezi Mungu ni wa muqallibal qulub, na apa kwa yule ambaye kwamba anazigeuza nyoyo. Vipi kuzigeuza nyoyo? Nyoyo zinageuka ndugu yangu. Leo utaona moyo unapenda taa, unashikamana na ibada. Kesho moyo huu unageuka, unapenda maasi, unashikamana na madhambi. Na ndo maana mshairi akatuambia, ma summiya alqalbu illa min taqallubihi fahdhari alqalba min qalbin wa tahwili. Huu moyo haukuitwa qalb. Qalb ni neno la Kiarabu lina maana ya kugeuka. Asema haukuitwa qalb isipokuwa min taqallubihi, kutokamana na kugeuka kwake. Kwa hivyo fahdhari alqalba min qalbin wa tahwili, kuwa makini, chunga, uchunge moyo kutokamana na kugeuka geuka kwake. Kuwa makini nao, uwe na istikama ndani katika moyo wako, usigeukie ukakupeleka katika madhambi na maasi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, idha ijtahada fi qasami au fi yaminihi, akijitahidi katika kuapa kwake, anaapa na nini? Wa muqallibal qulub. Bali katika dua zake mwenye Mtume sallallahu alayhi wasallam alizokuwa akiziomba kwa wingi ni dua anayosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, Allahumma ya muqallibal qulubi wal absar thabbit qalbi ala dinik. Ya Rabb, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, ewe mwenye kugeuza macho, thabbit qalbi ala dinik, uthubutishe moyo wangu katika dini yako. Anajua moyo ni wenye kugeuka geuka, anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aupe thabati moyo wake katika dini. Huyu ni Mtume sallallahu alayhi wasallama, atqal ibad billah, ndo mja ambaye kwamba anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. A'lamul ibadi billah, anayemjua Mwenyezi Mungu zaidi kuliko viumbe vyote, na anamuomba Mwenyezi Mungu authibitishe moyo wake. Vipi mimi na wewe nyoyo zetu zahitajia kuthibitishwa kiasi gani? Tunahitajia kuomba dua kama hii mara ngapi kwa siku? Sisemi kwa wiki wala kwa mwezi. Mara ngapi kwa siku tunahitajia kuinua mikono yetu tumuombe Mwenyezi Mungu azithibitishe nyoyo zetu ziwe katika njia yake ambayo kwamba inamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-imani wal Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia huu moyo kuwa ndio kiungo bora isipokuwa kwa sababu ndio mahalu nadhari, ndio sehemu anayoitazama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hatizami miili wala hatizami nyuso kwetu, anachokitizama ni moyo. Anatuambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yanzuru ila suwarikum, Hatizami nyuso zenu. Mwenyezi Mungu hakuangalii uso, mwanadamu mwenzako ndo anakuangalia uso, lakini Mwenyezi Mungu hakutizami uso. Wala ila ajsadikum, wala hakuangalii mwili, wenda gym ama sijui wenda he, una mwili mkubwa una mwili mdogo, inua vyuma uinui. Mwenyezi Mungu hataki mwili kwako. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, anachokiangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyoyo, moyo wako uko katika hali gani? Hapa ndipo anapopatazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa angalia sehemu ambayo kwamba anaitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni sehemu ya kawaida, itakuwa ni sehemu ndogo? La hasha wa kalla, lazima ni sehemu tukufu, ni sehemu ambayo kwamba inastahiki kuchungwa, ni sehemu ambayo kwamba inastahiki kuhifadhiwa, ni sehemu ambayo kwamba hutakikani wewe kama mu'min kuwaingiza wengine wachafu katika moyo wako, bali umuingize Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waja wema. Ikhwata al-imani wal-Islam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapopatazama ni wapi? Ni moyo. Moyo kama huu, je, unamsafishia Allah Subhanahu wa Ta'ala? Wanadamu unawasafishia. Mwanadamu anakutazama uso, ukiamka asubuhi utaosha uso wako, utafuta matongo na uchafu ulioko katika uso. Kwa nini? Unatoka unakwenda dukani kununua mkate na maziwa, hutaki mwanadamu aone uchafu katika uso wako. Kwa hivyo sehemu ambayo kwamba mwanadamu anakutazama unaisafisha. Je, sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazama unaisafisha? Ama Mwenyezi Mungu hana nafasi kwako, wanadamu ndo muhimu. Anatuambia katika al-hadith al-Qudsi, abdi ja'altani ahwana an-nadhirina ilaik, mja wangu umenifanya mimi ndio duni kabisa katika wanaokutazama. Wengine umewasafishia, wengine umeondolea uchafu, lakini mimi sehemu ninayokutazama umebakisha uchafu pale. Ja'altani ahwana an-nadhirina ilaik, umenifanya mimi ndio duni wa chini kabisa katika wanaokutazama, huku nijali kabisa. Kwa hivyo tusimfanye Mwenyezi Mungu ni ahwanu nadhirina ilaina, tusimfanye Mwenyezi Mungu ndio waduni na wachini katika wanaotutazama. Tuanze khatawat katika kusafisha nyoyo zetu, katika kusafisha sehemu ambayo kwamba anaitizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kabla ya kuanza amalia ya kusafisha, maulama wanasema kwahitajika kwanza kufunga manafith na njia ama madirisha yanayopitisha uchafu katika moyo. Kabla ya kusafisha, wahitajika kwanza uzuie njia ambazo kwamba zinapitisha uchafu katika moyo, wa illa utakuwa unafanya kazi ya bure. Kwa mfano, chumba ambacho kwamba madirisha yake yako wazi na nje kuna upepo na vumbi linaingia katika chumba kama kile, ukisema utashika mfagio uanze kufagia kile chumba na madirisha yako wazi, utafanya kazi ya bure. Unaanza mwanzo, ukifika mwisho unarudi tena kufagia, kwa sababu bado madirisha yanaingiza vumbi, bado madirisha yanaingiza uchafu. Kitu cha kwanza kinachohitajika nini? Ufunge yale madirisha, tena kwa ihkam, kwa uzuri, uhakikishe kuwa hayapitishi uchafu, alafu anza amalia ya tandhif. Anza sasa kazi ya kusafisha. Madirisha yanayopitisha uchafu katika moyo ni madirisha gani? Sama walbasar walfam. Haya madirisha matatu ndio madirisha yenye kupitisha uchafu katika moyo: sikio, jicho na mdomo. Ndio madirisha matatu, ndio njia tatu zinazopitisha uchafu katika moyo. Jicho langu, akhil muslim, hutakikani kwa kupitia jicho hilo uangalie shahawat, uangalie uchafu. Mwanamume asiangalie tupu ya mke, wala mwanamke asiangalie tupu ya mume. Hutakikani kuangalia alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa illa ukifanya hilo ni uchafu unaopitisha katika moyo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia katika hadith Qudsi, an-nadhratu sahmun masmumun min sihami ibilisa, jicho ni mshale wenye sumu katika mishale ya Iblis, la'natullahi alayhi. An-nadhra, jicho hili ni sahmun masmumun min sihami iblis, ni mshale wenye sumu. Kwa hivyo ukitumia jicho lile katika kuangalia ya haramu, moja kwa moja ni sumu inaingia katika moyo wako, inauchafua ule moyo. Kwa hivyo kitu cha kwanza hutakikani kuangalia mambo yaliyoharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuambia qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim, waambie waumini wafumbe macho yao, wasianyoche macho yao katika kutazama alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na amri hii kama ilivyokwenda kwa waumini wa kiume imeenda kwa waumini wa kike, wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin, waambie waumini wa kike vile vile wafunge macho yao. Kwa hivyo jicho Dirisha la kwanza linalopitisha uchafu katika moyo, njia ya kwanza ya uchafu unaopitia kwa njia ya jicho ni kuangalia alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njia ya pili ni an-nadhar ila dunya bi'aini at-ta'dhim, kuitazama dunia kwa jicho la kuiadhimisha. Umepita sehemu ukaona jijumba kubwa la ghorofa 50 likakushughulisha, ukawa umekodoa macho yako, hutaki kuondoka, watamani kuwa nayo, pengine huku kuadhiniwa, hukujaenda kuswali, wewe umeghafilika, uko katika kuangalia jumba kama lile. An-nadhar ila dunya bi'aini ta'dhim, hatumaanishi hufai kuwa na majumba makubwa, wala haimaanishi kuwa hufai kuishi katika nyumba zilizokuwa nzuri, la, lakini kitu huna, ama hata kama ni chako wewe, kikawa kitakuathiri katika moyo wako mpaka utawachia wajibu kwa sababu ya kushughulika na hicho, ni nadhara ama ni mtazamo katika kutazama dunia kwa jicho la taadhim, na hiyo moja kwa moja inapitisha uchafu katika moyo wa mwanadamu. La tatu, na ambalo kwamba ni muhimu na ambalo kwamba lilasafi shadidi limeenea katika jamii zetu, ni an-nadhar ila ibadillah biaini al-ihtiqar, kuwatazama waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la dharau. Na lilasaf limeenea sana katika jamii zetu. Unamtazama mtu unamwona ni mtu wa duni. Kwa nini? Pengine hana pesa kama ulizokuwa nazo wewe, hana cheo kama ulichokuwa nacho wewe, pengine hana nasaba kama uliokuwa nayo wewe. Si ndo asbabu ambazo kwamba zinatumika mara nyingi katika kudharau watu? Kosa kubwa sana ikiwa kipimo ni pesa katika kumuinua mtu ama mtu kupata daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hicho ndo kipimo unachokidhania, basi umekosa ndugu yangu. Karun alikuwa na pesa kushinda mimi na wewe mara zisizokuwa na idadi, lakini alikwenda wapi? Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard, alididimizwa chini ya ardhi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kibri alichokuwa nacho kwa kupitia pesa. Kwa hivyo usidharau mwenzako ati kwa sababu wewe una mali zaidi yake. Vile vile usimdharau mwenzako ati kwa sababu waona nasaba yako ni kubwa na ya juu kuliko nasaba yake. Nasaba haitokufaa. Ingekuwa inafaa mtu ingemfaa Abu Jahl ama Abu Lahab, mmoja katika watu waliokuwa na nasaba ya juu zaidi, lakini yuko wapi? Anachomwa, yuko katika naru Jahannam. Ikiwa unajifakhiri kwa elimu na unajiona ama unamdharau mwenzako kwa kuwa wewe una elimu, ujue jiandalie sehemu katika Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man talaba alilma liyumari bihi sufaha, yeyote ambaye kwamba atatafuta elimu ili ajioneshe kwa wale ambao kwamba hawajui, basi ajue faliyatabawa maq'adahu minan nar. Ikiwa unajifakhiri ati kwa sababu wewe wafanya taa, na hili linanitokea mara nyingi, mimi naswali, fulani haswali, kwa hivyo ni mtu asokuwa na maana. Unaanza kumtazama kwa jicho la dharau. Kosa. Taa, ibada inafaa kurithisha dhul, inafaa kurithisha tawadhu kwako wewe, sio kibri. Unapokuwa unafanya ibada, matunda ya ibada kama ile ni uwe utakuwa na tawadhu, ujiweke chini, uwe ni mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na usitizame viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jicho la ihtiqar na jicho la dharau. Moja katika maabid wa Banu Israila amemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka mingi sana, hakuna alomfikia katika ibada katika Banu Israil. Safari moja yuko njiani anapishana na fasiku Bani Israil, mtu ambaye kwamba ndio mfasik zaidi na mwenye maasi zaidi kushinda Banu Israil wote. Yani huyu ameongoza katika ibada na huyu ameongoza katika maasi na ufuska. Wanapishana njiani, walipokaribiana kila mmoja alipomwona mwenzake akageuza uso, hataki kumtazama mwenzake. Kwa nini hataki kumtazama? Yule abid, yule mwenye kufanya ibada amegeuza uso, hataki kumtazama yule fasik kwa sababu ya jicho la dharau. Hana maana huyu, si mtu, hana thamani yoyote, ni jitu la maasi. Akamtazama kwa jicho la nini? Kwa jicho la dharau, nadhara mbaya kabisa. Ikawa ni sababu ya yeye kuwa na mwisho mbaya. Ama yule fasik ambaye kwamba amesifika na ufuska, naam, amegeuza uso, lakini sababu yake ya kugeuza uso ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni haya. Alimwonea haya, Asema nitamtazama vipi huyu mja katika waja wa Mwenyezi Mungu wenye taa na mimi ni mtu wa maasi. Sasa angalia kugeuza uso kwa huyu abid na kugeuza uso kwa huyu fasik, namna zilivyokuwa na tofauti kubwa. Huyu ikawa ni sababu ya tauba yake na kurudi kwa Mola wake, na huyu ikawa ni sababu ya kuporomoka amali zake. Nadhara tu ni jicho ambalo kwamba unamtazama mja katika waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamtazama kwa jicho gani? Ikiwa Mwenyezi Mungu amempa mtihani wa maasi, muombe Mungu, jiombee wewe kwanza thabat, Mwenyezi Mungu akuweke katika istiqama, uendelee kufanya taa, na yeye umuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe istiqama, atoke katika maasi yaliyokuwa ndani yake na ufuska, lakini sio kumtazama kwa jicho la dharau. Hufai kudharau mtu. Dharau maasi, dharau kosa analolifanya, ama chukia kosa analolifanya, chukia maasi anayoyafanya, lakini yeye usimchukie, yeye usimwangalie kwa jicho la dharau. Sayyiduna Isa alayhi salam, mtume katika mitume wakubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, safari moja ametoka na wanafunzi wake, wakitembea njiani wanakutana na mbwa amekufa. Mbwa kama yule, sura yake haiangaliliki, ameharibika sura, amekufa muda mwingi, wadudu wamejaa, wamemzunguka, harufu inayotoka kwake ni mbovu mbaya. Wale wanafunzi wa Sayyiduna Isa alayhi salam, ikawa kila mmoja anataja sifa mbaya iliyoko kwa mzoga kama ule ama mbwa yule aliyokufa. Mmoja akasema anatoa harufu mbaya sana. Mwingine akasema haangaliliki, sura zake zimeharibika kabisa. Mwingine akasema amejaa wadudu. Yani kila mmoja akawa anatoa sifa katika sifa mbaya zilizoko kwa kiumbe kama kile. Ni mbwa, naam, ni najisi pengine kwa baadhi ya madhaib za fiqh, lakini aliyemuumba ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Unapokitazama kiumbe cha Mwenyezi Mungu kwa jicho la dharau, huwa ni kama umemdharau yule aliyemuumba, kwa sababu si wewe uliyemuumba wala mwanadamu mwenzako, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sayyiduna Isa alayhi salam alipoona maneno ya wale wanafunzi wake, kila mmoja anatazama aibu, kila mmoja anatazama sifa iliyokuwa mbaya, akataka kuwapa mafunzo ya kisawasawa. Mtu unapomtazama kiumbe cha Mwenyezi Mungu umtazame kwa namna gani? Sayyiduna Isa alayhi salam akamtazama yule mbwa, alafu akawaambia wale wanafunzi wake, ma ashadda bayada asnanihi, angalia meno yake yalivyokuwa meupe sana, angalia namna gani meno ni meupe. Yani alichokitazama Sayyiduna Isa kwa mnyama kama yule ilikuwa ndio sifa nzuri zaidi, yani ametafuta sifa iliyokuwa nzuri zaidi, hakushughulika na zile sifa mbovu. Na hivi ndivyo unavyotakikana mu'min kuwa, unapomtazama kiumbe cha Mwenyezi Mungu umtazame mazuri yaliyoko kwake, sio mabaya. Ikiwa Sayyidina Isa mbwa anamtazama kizuri kwake, vipi mwanadamu mwenzako atakikana umtazame vipi? Leo sisi hatujui kuona mazuri, sisi hatuoni ya khairati wala taa, sisi tunaona uyub. Tumekuwa kama nzi, sharrul wara liuyubi nnasi mushtaghilun mithla dhubabi yar'a mawdi'a alilali. Anasema mshairi, watu waovu ni kama nzi. Sifa ya adhubabia wanazuoni wanaiita sifa ya unzi. Sifa ya nzi ni ipi? Nzi utampata katika kidonda, utampata katika jala taka, utampata katika kinyesi, aazakumullah, katika sehemu mbaya mbaya ndio utampata nzi. Na ndivyo alivyo mwanadamu mwenye kushughulika na aibu za watu. Tabia ya nzi, haoni mazuri, yeye kila anachokiona ni kibaya tu, haangalii wenzake kwa sifa nzuri zilizoko kwao. Na hivi ndivyo unavyotakikana. Ma ashadda bayadha asnanihi, awambia ni meupe kiasi gani meno yake mbwa kama huyu. Ilikawa ni somo kubwa kwa wale wanafunzi. Kwa hivyo ikhwatul imani wal Islam, unatakikana ukimtazama kiumbe cha Mwenyezi Mungu umtazame kwa jicho la nini? La jicho la ta'dhim, kwa sababu usimuone yeye, muone yule aliyemuumba ambaye kwamba ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usimdharau mtu ati kwa sababu wewe umemzidi mali, ama wewe sijui una mansib, una cheo zaidi yake. Cheo alichokuwa nacho Firauni kilimsaidia nini? Cheo alichokuwa nacho Namrudi, alikuwa ni mfalme wa dunia nzima, amemiliki dunia nzima, lakini aliishia wapi? Usimdharau mtu kwa taa. Taa yatakana ilete tawadhu kwako wewe. Usimdharau mtu kwa hasab. Usimdharau yoyote katika viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hataki uchukie mtu, ataka uchukie kosa liliyoko kwake. Mtu ni kafir, ana kufr, lile kosa la ukafiri lichukie, Lakini yeye kama kafir usimchukie. Ukimchukia yeye kama mwanadamu, utampa dawa vipi? Utamlingania vipi? Utakuwa karibu naye vipi? Asi, mtu ambaye kwamba ni wa maasi, ukimchukia kama yeye, utamvuta vipi kumleta kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumrudisha katika msikiti? Hili ni somo tunalipata katika Al-Qur'an Al-Karim kutoka kwa Mwenyezi Mungu na katika hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wale mabwana watatu ambao kwamba walimkosea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alipowazungumza katika Al-Qur'an Al-Karim alituambia nini? Asema walakin kariha Allahum bi'athahum. Wanafik walipokuwa wamekataa kutoka kwenda katika jihad, wakaomba ruhusa zisizokuwa na msingi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumzia ama akizungumzia kadhia yao akasema walakin kariha Allahum bi'athahum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukia kutoka kwao. Mwenyezi Mungu hakutaka watoke. Kwa nini? Law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna wa fikum sama'una lahum. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law kharaju fikum, law wangetoka kati yenu, ma zadukum illa khabala, wasingewazidishia isipokuwa uvivu. Wala awda'u khilalakum yabghunakum alfitna, na wangeanza kutiatia maneno kwa sababu ya kutia fitna, kugombanisha na kutetanisha kati yenu. Asema wafikum sama'una lahum, na kati yenu kuna wanaowasikiza, kuna wanaochukua maneno yao. Kwa hivyo wangetoka kungepatikana athari zote hizi mbaya. Kwa hivyo wao kubakia Madina na kutotoka ilikuwa ni jambo ambalo kwamba lamfurahisha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alichukia kutoka kwao. Walakin kariha Allahum bi'athahum, Mwenyezi Mungu alichukia kutoka. Hakusema walakin karihahum Allah, hakusema Mwenyezi Mungu aliwachukia. Mwenyezi Mungu haichukii nafsi, Mwenyezi Mungu hamchukii mtu, anachukia kitendo kibaya ambacho kwamba kinapatikana, sifa mbaya inayopatikana kwa mtu. Na tuje kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari, Mtume sallallahu alaihi wasallama akizungumzia mti wa kitunguu asema innaha shajara akrahu rihaha, mti wa kitunguu ni mti ambao kwamba nachukia. Nachukia nini? Wauchukie mti ya Rasulullah? La, achukii mti. Akrahu rihaha, nachukia harufu inayotoka katika ule mti. Kwa hivyo ile harufu mbaya inayotoka kwenye mti naichukia, lakini mti siuchukii. Haya ni mafunzo tunapewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an Al-Karim na Mtume katika sunna yake. Kwa hivyo mwanadamu atakikana ukiishi katika ulimwengu kama huu usimchukie wala usimtazame mwanadamu yoyote, bali kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu kwa jicho la dharau. Sayyiduna Al-Hasan Al-Basri, mmoja katika mabwana wakubwa wa tabi'in radhiyallahu anhu wa ardah, Sayyidina Al-Hasan Al-Basri asema tulikuwa tukiingia usiku msikitini kufanya ibada. Usiku wa manane huko tuingie msikitini kufanya ibada, yeye na wenzake. Asema tunaweza kuingia msikitini ikawa kuna mmoja amelala ndani ya msikiti, kuanzia sisi tunaingia mpaka tunatoka, tutaingia, tutaswali, tutasoma Qur'ani, tutaleta adhkari, tutafanya kila sampuli ya ibada, lakini kuanzia tunaingia mpaka tunatoka yule bwana amelala. Asema na wakati tunatoka katika msikiti hakuna hata mmoja kati yetu anaitakidi kuwa yeye ni mbora kuliko yule aliyelala. Allah, walifika daraja gani watu hao? Ameswali, amesoma Qur'ani, ameleta adhkari, kila sampuli ya amali njema ameifanya, na katika wakati mtukufu ambao kwamba Mwenyezi Mungu ananadi waja wake, lakini yule amelala. Anasema hakuna hata mmoja anaitakidi kuwa yeye ni mbora kuliko yule aliyelala. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuwa umefanya amali, lakini amali zote zile zikaporomoka kwa riaa, ikawa yule aliyelala ni mbora kushinda wewe. Amali zako usipate thawabu zake, bali upate na madhambi ya ria. Kwa hivyo unapomtazama kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu, kuwa makini katika jicho lako. Jicho ima litakuwa ni nur waingiza katika moyo wako, ni mwangaza, ama itakuwa ni dhulma, ni kiza ambacho kwamba unakiingiza, sahmu masmumu min sihami iblisa. Kwa hivyo ukitazama kiumbe chochote cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usikitazame kwa jicho la dharau. Hili ni dirisha la kwanza. Dirisha la pili ni dirisha la mdomo ambalo kwamba linapitisha uchafu katika moyo. Maneno machafu, kusema urongo, kusengenya, Kueneza fitna na kueneza namima. Zote hizi ama yote haya ni madhambi ambayo kwamba yanatendwa na ulimi. Kila unachokifanya katika haya na mengineo ni uchafu na kiza napita katika moyo wako, ni uchafu unakwenda kuuchafua moyo wako. Kwa hivyo uhifadhi ulimi wako, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama akasema hakuna kiungo ambacho kwamba kitaingiza watu motoni kwa wingi kama ulimi. Salaf wema waliotangulia walikuwa wakihisabu maneno wanayozungumza siku nzima, na ni maneno ya halali, ni maneno ya kheri. Leo sisi tuangalie ni maneno mangapi ya makosa ya madhambi ambayo kwamba tuyazungumza kuanzia asubuhi mpaka sasa. Ushatukana mara ngapi? Ushatukana watu wangapi? Kuanzia asubuhi mpaka sasa ushasengenya watu wangapi? Kuanzia asubuhi mpaka sasa ushasema urongo mara ngapi? Zote hizo ni athari mbaya ambazo kwamba zinapita katika nini? Katika moyo wako. Uhifadhi ulimi, chunga, kuwa makini katika unayoyasema, fikiria kabla kusema. Likiwa ni la kheri la kumridhisha Mwenyezi Mungu, litaongeza katika hisabu yako ya thawabu, sema. Ikiwa si la kheri bali litaongeza katika hisabu yako ya madhambi, wachana nalo. Likiwa ni la katikati, halikupi thawabu wala halikuletei manfaa wala utopata madhambi, pia pima. Si lazima kila kitu useme. Sisi tumekuwa na shahwa ya kuzungumza, kila mmoja ataka kusema. Idh talaqawnahu bialsinatikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithatul ifki alipotuhumiwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha kuwa amelala na Safwan ibn al-Mu'attil, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yalipokuwa yanazunguka ndani ya Madina alituambia katika Al-Qur'an Al-Karim, idh talaqawnahu bialsinatikum, pindi mulipoyapokea maneno kwa ndimi zenu, kwa ulimi. Maneno kutoka lini yapokewa kwa ulimi? Maneno yapokewa kwa masikio. Maneno unayopokea kwa njia gani? Ya sikio, kuyasikia. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu asiseme idh talaqawnahu biasma'ikum, pindi mlipoyapokea kwa masikizi yenu? Akasema idh talaqawnahu bialsinatikum, ni kutuonesha kuwa namna gani sisi tunapenda kuzungumza maneno, hata hatujayasikia vizuri tayari tunataka kuyatoa, tayari tunataka kuyasema. Shahwa ya kuzungumza namna ilivyojaa kwetu sisi. Pima maneno, ni mazuri sema, si mazuri wachana nayo. Ikiwa hayakuletei manufaa, hata kama upati madhambi, wachana nayo. Lakini maneno saa nyingine utapata mambo ya kimaajabu maajabu. Watu wamekaa katika maskani pengine masaa wanajadili fimbo ya Nabii Musa ilikuwa ni mti gani, ama tunda alolila Sayyiduna Adam katika janna lilikuwa ni tunda gani? Ilikuwa ni embe, ni apple, ni tunda gani? Hakuna chochote kitakachonufaisha ukiwa hulijui, hujapata madhambi. Ukiwa umelijua, hakuna chochote utakachoongeza katika amali yako. Mmoja alimjia al-Imam Abu Hanifa radhiallahu anhu akamwambia, ya Imam, nikiingia katika mto naogelea. Swali akuja kuuliza, asema nikiingia katika mto, katika nahar, naoga katika mto ule, mimi nguo zangu amwambia mimi nielekee kibla ama nikipe mgongo kibla, nielekee wapi mimi wakati naoga? Akamwambia zielekee nguo zako zisije zikaibiwa. Wewe uko katika hali gani? Si kila neno la semwa. Mwingine amemjia al-Imam Shabi anamwambia, ya Imam, masmu zawjati Iblisa, mke wa Ibilisi alikuwa aitwa nani? Amwambia hiyo nikaha mimi sikuhudhuria. Ningehudhuria pengine angetajwa nikapata kulijua. Kwa hivyo si kila neno la semwa, lipime kwanza, uliangalie litakuletea manufaa katika maisha yako. Dirisha la mwisho ambalo kwamba linapitisha uchafu katika moyo, ikhwatal imani wal Islam, ni dirisha la masikio. Kila ambacho kwamba ni haramu kwako kukisema ni haramu vile vile kukisikia. Mwingine unaweza kumpata anakwambia mimi sisemi urongo wala sisengenyi, watu tu hapa ndo usengenya. Sawa, lakini wewe uko karibu, zile sauti zapita kwenye sikio lako, ni uchafu ule. Hivi waridhia moyo wako uwe ni mazbala, ni jala taka, watu watupa uchafu wao ndani yake? Athari yaingia kwa kupitia sikio lako. Watu wasengenya, ondoka, usikae nao. Watu wasema urongo, ondoka. Wakatazi hawakukatazika, hawataki kusikia maneno, ondoka. Lakini wewe uko pale wasikia. Usikubali sikio lako liwe ni jala taka, watu watupa uchafu wao ndani. Kwa hivyo hifadhi hivi viungo vitatu, macho, masikio na mdomo. Ukishavihifadhi vizuri, Basi tayari utakuwa umefunga nawafidh, umefunga madirisha ambayo kwamba yapitisha uchafu katika moyo. Ukishahakikisha uchafu haupiti, sasa anza amalia ya kusafisha. Leta istighfari kwa wingi, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Hakuna ambaye kwamba hakosei, sote kullu ibn adama khata, kila mmoja ni mwingi wa kukosea. Tuna madhambi mingi yasiokuwa na idadi kwa Mola wetu, lakini wakati huo huo na Mwenyezi Mungu ni Ghafur, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, anakupokea wakati wowote ukirudi kwake. Muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kithirisha kuleta istighfari kwa siku. Mtume alikuwa akileta mara 70, mara 100 katika, kama ilivyokuja katika hadithi mbalimbali, bali maulama wasema haikusudiwi idadi, usione ulete mara 100 peke yake, bali 70 na 100 zilikuwa zikitumika kwa wale Waarabu kama idadi ya juu, ikionyesha yani wingi kwa wingi. Kwa hivyo leta inshallah 10,000 ukiweza kwa siku, leta istighfari, usafishe safishe ule moyo, toa ule uchafu ambao kwamba uko ndani yake. Al-Imam Ibn al-Qayyim safari moja anaulizwa kusema astaghfirullah na kusema subhanallah gani bora? Kumstaghfir Mwenyezi Mungu na kumsabih Mwenyezi Mungu gani bora? Akasema nguo chafu inahitajia zaidi kufuliwa na kusafishwa kuliko inavyohitajia kupakwa mafuta mazuri na kupigwa mapafyum. Nguo chafu yanuka jasho, ina harufu, imechafuka, wewe badala ya kwenda kuifua, wewe ndo mwanzo unataka kupiga manukato na harufu nzuri ili isisikike ile harufu mbaya. La, kaifue, utohitajia kufanya yote hayo. Yanakusudia istighfari ni bora kuliko nini? Tasbih. Wala haimaanishi tasbih haina maana, la, lakini tanguliza kusafisha kwanza, kisha ndo upambe. Dhikri ya pamba. Na wewe huku moyo ni mchafu, wewe upamba na ni mchafu, leta istighfari, usafishe kabisa, alafu sasa ndo upambe. Na ndo unaona mara nyingi maulama wanasisitiza wanafunzi wao, wanamwambia kabla usome Qur'ani kwanza leta istighfari. Kusoma Qur'ani ni kuupamba moyo, lakini sasa ikiwa moyo ule umejaa uchafu, hata athari kwanza ya Qur'ani hutaipata, bali hutaweza kusoma kiwango kikubwa, utasoma kidogo, kisha shaitani atakuchezea, utawachana nayo. Lakini ukisoma moyo ni msafi, hakuna atakayekujilia karibu na kukuchezea. Leta istighfari kwanza, alafu soma Al-Qur'an Al-Karim. Kishasafisha moyo kama huo, ukawa ni moyo ambao kwamba ni salim, basi bila shaka rahmat za Mwenyezi Mungu na barakat na maghfira yake utayapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini ikiwa umeingia huna istidad, huna maandalizi, umeingia moyo ni mchafu, basi ujue utatoka patupu. Na tukitoka patupu katika mwezi wa Ramadhani, tutakuwa ni katika walioangamia. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa anapanda ngazi, akisikika asema amin, asema Jibril alinijilia akaniambia, raghima anfu mri'in adraka ramadana wa lam yughfar lahu, ameangamia mtu ambaye kwamba ataipata Ramadhani, aingiliwe na Ramadhani kisha asipate maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kama huyo ameangamia. Mtume akasema amin. Sasa angalia uzito wa dua, aloiomba ni Jibril, aloitikia ni Mtume sallallahu alaihi wasallama. Je, una shaka na dua kama hii kuwa imetakabaliwa? Kwa hivyo ili tusiwe katika watu ambao kwamba watakuwa wameangamia kwa kuingiliwa Ramadhani na kutoka Ramadhani bila kupata maghfira, tuanze kuanzia sasa kusafisha nyoyo zetu, kuziandaa kuweza kupokea maghfira na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.